Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Miongoni mwa habari tulizo nazo ni pamoja na jeshi la polisi mkoani Mwanza linawashikilia watu watatu waliokuwa na bangi kilogramu 300 walizokuwa wakizisafirisha kutoka mkoani Mara kwenda mkoani Mwanza. Mkuu wa skauti nchini Bi Mwantumu Mahiza amesema kuwa ukosefu wa uzalendo kwa baadhi ya Watanzania ndio sababu kubwa inayopelekea miradi mingi ya serikali kufa ambayo imekuwa ikitumia fedha nyingi. Na katika habari za mataifa mbalimbali, maafisa wa polisi nchini Nigeria wametangaza habari ya kuua Waislamu 18 waliokuwa wanasali msikitini huko kaskazini mwa nchi hiyo. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni David Rwekiza Runyagira. Mwanza. Jeshi la polisi mkoani Mwanza linawashikilia watu watatu waliokuwa na bangi kilogramu 300 walizokuwa wakisafirisha kutoka mkoani Mara kwenda mkoani Mwanza. Watu hao wamekamatwa na askari polisi wa kikosi cha wanamaji waliokuwa katika doria ya Ziwa Victoria na kufanikiwa kuwakamata watu hao wakiwa na boti iliyokuwa na jina la Huwezi Jua ambayo ilikuwa imebeba mzigo huo. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ramadhani Ngazi amesema kwamba kukamatwa kwa watu hao na mzigo huo wa bangi unatokana na kuimarishwa kwa kikosi cha wanamaji ambacho kinafanya doria ziwani wakati wote. Kamanda Ngazi amesema jeshi hilo linaendelea na msako wa kuwakamata watu wengine ambao wanajihusisha na biashara haramu katika maeneo yote ya mkoa huo. Tanga. Mkuu wa skauti nchini Bi Mwantumu Mahiza amesema kuwa ukosefu wa uzalendo kwa baadhi ya Watanzania ndio sababu kubwa inayopelekea miradi mingi ya serikali kufa ambayo imekuwa ikitumia fedha nyingi. Bi Mahiza amesema hayo wakati wa uzinduzi wa mwongozo wa mafunzo ya uwezeshaji wa kufundisha vijana wa skauti Tanzania kuhusu kupambana na rushwa, mwongozo uliozinduliwa katika ukumbi wa mikutano wa mkuu wa mkoa wa Tanga.
Tunajua ni kwa kiasi gani serikali miaka yote awamu zote imekuwa ikiteremsha fedha nyingi sana, lakini utekelezaji wake ni wa mashaka. Haipendezi kwamba tuna miaka 60 ya uhuru mpaka leo bado tunajenga shule za msingi, na zikijengwa hazidumu, zahanati zinajengwa hazikamiliki. Kama hatutakuwa na mapenzi ya kweli kwa nchi yetu, hatutakuwa na dhamira ya kweli ya kuleta maendeleo ya nchi yetu, hayupo mtu mwingine kutoka nje atakayetuletea. Mwongozo huu unamwezesha scout umri wa miaka 5, lakini mwisho wa yote watajua rushwa sio kitu kizuri.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima ameshauri jamii kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika kupambana dhidi ya rushwa kwa kutoa taarifa, huku mkuu wa taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Tanga Bi Zainabu Bakari na ameelezea umuhimu wa ushirikiano kati yao na skauti dhidi ya vitendo vya rushwa.
Kama kiongozi mkuu wa mkoa, Scout wana nafasi siku yoyote waje tuzungumzie masuala ya maendeleo ya jamii kwenye masuala ya kupambana na rushwa, na wategemea sana sana sana. Mwongozo huu nawaambia wakuu wa wilaya kwamba ufike kwenye ngazi zote za wilaya za mkoa wa Tanga ili kutusaidia kujenga uadilifu, uwajibikaji, uzalendo, utaifa, ujasiri, ustahimilivu kwa vijana wa skauti.
Misingi ambayo skauti amejengwa nayo inashabihiana na baadhi ya misingi ambayo TAKUKURU tunaifanyia kazi. Na TAKUKURU tuna idara ya udhibiti ambayo tunadhibiti rushwa kabla rushwa haijatokea. Kwa hiyo tukaona jinsi gani hawa watu wanaweza wakafanya kwa muunganiko. Tukishampa huu mwongozo akauelewa, akashirikiana na wananchi kwa ujumla, sasa itakuwa ni rahisi kwetu sisi wa TAKUKURU, maana scout atakuconvince kwamba bwana, ishi maisha halisi.
Iringa. Wanafunzi wa shule ya sekondari ya ufundi ya Ifunda wamebuni kifaa cha kugundua wezi na kuwasha taa za nyumba na mitambo ya umwagiliaji kwa kutumia simu ya mkononi. Wanafunzi hao wanasema vifaa vingine vilivyobuni ni pamoja na mfumo wa kusaidia mawasiliano katika maeneo ya hospitali na kifaa maalum cha kubaini wezi.
Mkuu wa shule ya sekondari ya ufundi Ifunda Joseph Mwangala amesema wanafunzi hao wa kidato cha 4 ambao wamebuni vifaa hivyo wamepata mafunzo ya kutosha katika shule hiyo, na hivyo anaamini kuwa wataendelezwa hapo baadaye ili kukuza vipaji vyao walivyo navyo. Njombe. Wakazi wa tarafa ya Mwambao iliyoko wilayani Ludewa mkoani Njombe wameiomba serikali kuwaboreshea mawasiliano ya simu, kwani wamekuwa wakikumbana na athari nyingi na hasa za vifo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamedai kuwa wagonjwa wanapozidiwa na kutakiwa kupelekwa hospitali ya wilaya inakuwa ni changamoto kwao, kwani hakuna mawasiliano yote ya simu ambayo yatakuwezesha kuita gari la kubebea wagonjwa. Diwani wa kata ya Lupingu Jackson Mwakenja anasema kuwa kata yake pamoja na kata ya jirani zipo mpakani mwa nchi ya Malawi, na hivyo wakati mwingine kumekuwa na uwezekano mkubwa wa kuvamiwa na watu wa nchi jirani ambao sio wema na wakashindwa kutoa taarifa. Songwe. Wananchi zaidi ya 60 katika kijiji cha Shiwinga wilayani Mbozi mkoani Songwe wameomba serikali kuwasaidia kupata haki yao kutokana na aliyejiita mkandarasi wa TANESCO mkoa wa Songwe aliyewachangisha fedha kiasi cha shilingi 40,000 kila mmoja kwa madai ya kuwa wangeletewa nishati ya umeme majumbani mwao tangu mwaka 2019, lakini mpaka sasa hakuna umeme. Wananchi wa kijiji hicho wamepaza sauti zao kwa mkuu wa mkoa wa Songwe wakati wa ziara aliyoifanya katika kijiji hicho, ambapo wameeleza namna walivyotapeliwa na kuiomba serikali kuingilia kati sakata hilo, kwani mtu huyo alijitambulisha kwao kwa jina la Eliakim Fiao kama mkandarasi kutoka TANESCO, lakini mpaka sasa hawajapatiwa umeme na hela zao hazijarudishwa. Kufuatia malalamiko hayo, ikamlazimu kaimu meneja wa TANESCO mkoa wa Songwe Elifrida Nsalau kuingilia kati swala hilo na kuwataka wananchi hao kuwasilisha vielelezo vyao ili aweze kuchukua hatua zaidi za kisheria. Mkuu wa mkoa wa Songwe Omar Mgumba ametoa maagizo kwa TAKUKURU kumkamata mkandarasi huyo na hatua za kisheria zichukuliwe juu yake na wananchi hao wapatiwe haki yao. Arusha. Shahidi wa kwanza wa Jamhuri katika kesi ya uhujumu uchumi na mashtaka ya ugaidi namba 16 2021 inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu katika Mahakama Kuu ya Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi jijini Dar es Salaam. Imesomwa mahakama ya maelezo ya onyo ya mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo Adam Hassan Kasekwa Adamo, yaliyoandikwa kuhusu jinsi washtakiwa hao walivyohusika katika mashtaka yanayowakabili. Maelezo hayo yametolewa mbele ya jaji mpya Joachim Tiganga ambaye amechukua mikoba ya Jaji Mustafa Sian ambaye alijitoa kusikiliza kesi hiyo Oktoba 20, 2021, ikiwa ni jaji wa pili kujitoa katika kusikiliza kesi hiyo tangu ilipofikishwa mahakamani hapo. Shahidi huyo ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, kamishna msaidizi wa polisi ACP Ramadhani Kingai, anayesoma maelezo hayo Oktoba 26, 2021 ambayo yanapelekewa mahakamani hapo Oktoba 20, 2021 baada ya Jaji Mustafa Sian aliyekuwa anaendesha kesi hiyo kutupilia mbali mapingamizi ya upande wa utetezi yaliyopinga maelezo hayo na onyo yasitumike kama kielelezo cha ushahidi wa upande wa mashtaka. Shahidi huyo ameieleza mahakama kuwa alimuonya mshtakiwa huyo kuwa anatuhumiwa kwa makosa ya kula njama na kutenda vitendo vya kigaidi na kumweleza kuwa halazimiki kusema chochote, lakini atakachokisema kinaweza kutumika kama ushahidi dhidi ya mahakama. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Abuja. Maafisa wa polisi nchini Nigeria wametangaza habari za kuuawa kwa Waislamu 18 waliokuwa wakisali msikitini huko kaskazini mwa nchi hiyo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Associated Press, mauaji hayo yametokea katika kijiji cha Mzakuka cha jimbo la Niger nchini Nigeria. Magaidi walifanya unyama huo wanakisiwa kuwa ni kutoka kabila fulani. Mashambulio kama hayo yamekuwa yakiripotiwa mara kwa mara nchini Nigeria. Na Algiers. Bunge la Algeria Jaribu uingiliaji wa mara kwa mara wa rais wa bunge wa Ufaransa katika masuala ya ndani ya nchi hiyo na kuitaka Algiers ichukue hatua za kivitendo za kufuta rasmi matumizi ya lugha ya Kifaransa nchini Algeria. Wabunge wa nchi hiyo kaskazini mwa Afrika wamefikia uamuzi huo baada ya bunge la Ufaransa kuendelea kuidhalilisha na kuivunjia heshima mara kwa mara Algeria. Katikati ya mwezi wa Oktoba pia Rais Abdelmadjid Tebboune wa Algeria alisema kuwa Ufaransa iliwaua kwa umati na kufanya jinai chungu nzima dhidi ya Algeria katika miaka ya 70 na kwamba Algeria sio koloni tena la Ufaransa. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka Wasafi FM. Saa 6 kamili na saa 12 jioni utasomewa taarifa nyingine ya habari. Mimi ni David Ruikiza Runyagina, nikutakie asubuhi njema.
I need all of you to stop what you're doing.